Ashraf, leo tunazungumzia sifa moja mbaya mbovu, tunazungumzia dhulma.
نعم شيخ.
Sawa?
سوا. اليوم نتحدث عن الظلم، والظلم ظلمات.
La ilaha illallah. Naam.
يوم المظلوم على الظالم
Siku ya aliyedhulumiwa kwa aliyedhulumu
أشد من يوم الظالم على المظلوم.
ni ngumu sana kuliko siku aliyedhulumu kwa aliyedhulumiwa.
قال الله سبحانه وتعالى:
Allah mtukufu anasema,
ولا تحسبن الله غافلا
usifikiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kughafilika
عما يعمل الظالمون
kwa yale wanayofanya madhalimu.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Hakika anawaakhirisha mpaka siku ambayo watakodoa macho yao.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا،
Usidhulumu kama utajikuta ni mwenye uwezo.
فالظلم يرجع عقباه إلى الندم.
Kwenye ubaya wa dhulma unarudia katika majuto.
تنام عينيك والمظلوم منتبه
Macho yako yamelala usingizi mnono katika wakati uliomdhulumu yupo macho,
يدعو عليك وعين الله لا تنمي.
anaomba dua juu yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siyo mwenye kulala.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
اتق دعوة المظلوم
iogope sana dua ya aliyedhulumiwa,
فإن ليس بينها
kwani dua hiyo haina baina yake
وبين الله حجاب.
na baina ya Mwenyezi Mungu pazia.
ففي الحديث القدسي
Katika hadithi qudsi, Allah mtukufu anasema, enyi waja wangu,
يقول الله سبحانه وتعالى: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي
hakika yangu mimi Allah nimejiharamishia nafsi yangu dhulma
وجعلته بينكم محرما
na nimejaalia baina yenu nyie ni haramu,
فلا تظالموا.
basi msidhulumiane.
المصيبة ليست في ظلم الأشرار،
Msiba mkubwa sio kwa dhulma wanayofanya watu wa shari,
بل في صمت الأخيار.
ni katika kunyamaza watu wa kheri.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Kipenzi cha Allah sallallahu alaihi wasallam anasema, ogopeni sana dhulma.
اتقوا الظلم. شيخ راشد، فإن الظلم ظلمات يوم القيامة،
Naam, la ilaha illallah. Kwenye dhulma ni visa vibaya siku ya Kiyama.
من ظلم نفسه فهو لغيره أظلم.
Atakayedhulumu nafsi yake basi atakuwa ni mwenye kudhulumu zaidi mwenzake.
وما ظلمناهم
Na sisi hatukuwadhulumu chochote,
ولكن ظلموا أنفسهم.
lakini walidhulumu nafsi zao.
ومن دعاء الصالحين: ربنا لا تجعلنا
Katika dua za watu wema, ewe Mola wetu usitujalie
فتنة للقوم الظالمين.
tukawa fitna kwa watu madhalimu.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
انصر أخاك ظالما أو مظلوما.
mnusuru ndugu yako akiwa dhalimu au amedhulumiwa.
فقال رجل: يا رسول الله، أنصره إذا كان مظلوما،
Mtu akasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nitamnusuru akiwa amedhulumiwa,
أفرأيت إن كان ظالما؟
itakuwaje akiwa amedhulumu?
الله تعالى قال النبي صلى الله عليه وسلم؟
Akasema nini?
قال: تمنعه من الظلم.
Mzuie asidhulumu.
الله.
Allahu akbar.
سرق رجلا من الأنصار درعا وأعطاه ليهودي،
Siku moja mmoja katika maansari aliiba dir'i akampa Myahudi,
ولما وجدوا الدرع عند اليهودي
na walipoikuta dir'i ile imekwenda kwa Myahudi, wakamtuhumu kwamba Myahudi ndio ameiba.
اتهموه بالسرقة. فلما ذهبوا للنبي صلى الله عليه وسلم
Walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumshtakia,
حكم على اليهودي بالسرقة.
Mtume kama alivyoona akamhukumia kwamba Myahudi ndio aliyeiba. Allahu akbar.
الله. فبرأ الله اليهودي من السرقة،
Mwenyezi Mungu mwenyewe akabainisha kwamba sio Myahudi ndio aliyoiba.
وبين أن السارق هو طعمة الأنصاري.
Akabainisha ni nani aiba, kwamba ni Tu'ma, anaitwa Tu'ma al-Ansari.
إنه الإسلام، إنه العدل.
Huu ndiyo Uislamu na huu ndiyo uadilifu.
قال الله لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم:
Allah mtukufu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam,
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق
hakika yetu sisi tumekuteremshia kitabu kwa haki
لتحكم بين الناس بما أراك الله.
ili hukumu baina ya watu kwa yale anayekuonesha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
شيخ راشد، قال الله لتحكم بين الناس،
Naam. Allah mtukufu anamwambia mtume wake ili hukumu baina ya watu.
ما قال بين المسلمين فقط.
Hakusema baina muslimi nas wote, watu wote,
ولا تكن للخائنين خصيما.
wala usiwe mtetezi wa mahaini.
ففي الحديث القدسي
Katika hadithi qudusi, Allah mtukufu anasema kuhusu mdhulumu aliyedhulumiwa,
يقول الله سبحانه وتعالى عن المظلوم: وعزتي وجلالي
kwa nguvu zangu na utukufu wangu
لأنصرنك ولو بعد حين.
nitakunusuru hata baada ya wakati maalum.
لا بد للظالم أن يندم،
La budda, hakuna budi kwamba dhalim kuna siku atajuta,
ولا بد للمظلوم أن ينتصر.
na bila shaka na hakuna budi aliyedhulumiwa kuna siku atanusuriwa.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun.
يدا بيد إلى الجنة, يدا بيد إلى الجنة. Mkono kwa mkono.